Siku ya leo tutaanza kujifunza habari za kiburi. Tutajifunza habari za kiburi. Kiburi ni nini? Tuanze kuangalia kwanza. Kiburi ni nini? Au nini maana ya kiburi? Kiburi ni hali ya kujiinua na kuwa juu kimaneno au kivitendo. Kuna kuambatana na kutokutii, ujeuri na ukaidi. Kiburi ni hali ya kujiinua na kuwa juu kimaneno, yani kikauli, jinsi unavyoongea unapanda juu, au vitendo, yani vitendo unavyovitenda ni vitendo vile ambavyo vinaonekana kwamba ni vya viko juu, yani viko juu zaidi ya yule unayemtendea, au kuna kuambatana na kutokutii, yani unapoambiwa utii unachoambiwa, au kwa lugha ya Kiswahili iliyo vizuri husikii. Inaambatana na ujeuri, maneno ya kijeuri, kauli za ujeuri, au kufanya vitendo vya ujeuri na ukaidi. Ukaidi ni kitendo cha kutokusikia pia au kutokutenda kile unachoambiwa hutendi. Kwa mfano, unamwambia mtoto fanya kitu fulani, anasema sitaki. Lile neno la sitaki, hiyo ni kauli ya ukaidi, na kile kitendo cha kukataa kufanya kile ni kitendo cha ukaidi. Unaona? Kwa maana hiyo, ile hali ya kuambiwa na kukataa kile ni kiburi. Lakini pia kwa maana nyingine, kiburi ni hali ya kujiinua na kujilinganisha au kuona kuwa unalingana labda na mtu, unalingana labda na kitu, kwamba huyu nalingana naye, mimi siwezi kumfanyia hiki. Huyu si sawa na mimi tu, siwezi kumfanyia hiki. Hiyo ni maana nyingine, kuwa unalingana na au unajiweka sawasawa na au kujiona una haki sawasawa na bila kujali. Yani bila kujali umri, yani ile kujihesabia haki kwamba hivi mimi nina haki na mimi nina haki ya hiki, nina haki ya hiki, nina haki ya kutendewa hivi, nina haki ya kufanyiwa hivi, nina haki ya kufanyiwa hivi. Unaona, bila kujali huyo ni mtu mzima, bila kujali huyo ni kiongozi wako hata kama ana umri mdogo, bila kujali huyo ni mtumishi wa Mungu, bila kujali huyo ni mtu fulani kwako, yani hujali awe mdogo awe mkubwa, wewe unajifanya kulingana naye na kujionyesha kwamba hivi una haki au kuonyesha kwamba hivi mko sawasawa naye labda kiumri. Unajua kuna watoto wengine anasema mimi sijali, ajali, yani yeye anagombana na mkubwa, anagombana na mdogo. Unaona, yeye anagombana na kila mtu, anajibishana na mkubwa, anajibishana na mdogo. Hiyo ni hali ya kujiinua. Kama ni mkubwa, ni hali ya kujiinua na kuona unalingana naye na unaweza ukafanya kitu chochote kwake. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Katika Biblia kielelezo cha watu wenye kiburi, kama jinsi ilivyo kwenye unyenyekevu, kwamba kielelezo chetu cha unyenyekevu ni Yesu Kristo. Na ndivyo hivyo katika watu wenye kiburi, kielelezo chao ni shetani. Kielelezo chao ni shetani, kwa sababu shetani ndio baba wa kiburi, ndio mwanzo wa kiburi katika ulimwengu huu. Unaweza ukasema kivipi? Hebu tuangalie Isaya, utaona pale yako maneno mengi, maandiko mengi ambayo yanamwelezea shetani katika hali yake ya kiburi, lakini mimi nitaangalia haya tu machache kwanza. Isaya 14, Isaya 14 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Maandiko yanasema hivi: fahari yako imeshushwa hata kuzimu.
Huyu anayezungumziwa hapa ni shetani. Anasema fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Kumbuka kwamba hivi shetani, jinsi Mungu alivyokuwa amemuumba, alimuumba ni malaika ambaye alikuwa akimsifu Mungu, alikuwa ni malaika mbele anayemsifu Mungu. Kwa maana hiyo Mungu alimtengeneza katika namna ambayo kila anapotembea au anapofanya kitu fulani vyombo vya sifa vinakuwa vinalia. Unaona? Na ndio maana wanasema na sauti ya vinanda vyako, anasema fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, pointi yangu iko hapa sasa. Shetani huyo alisema nini moyoni mwake? Maandiko yanasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, yani kuliko malaika wa mbinguni. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, yani pale anapoketi Mungu, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Aha, anajifananisha na Mungu. Unaona? Sasa ukiendelea katika mstari ule wa 15 maandiko yanasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Unaona, kuanzia huu mstari wa 13 na wa 14, haya ni maneno ya shetani ambayo alijiinua. Utaona kwamba hivi ni maneno ya kujiinua. Alijiinua akitaka kufanana na Mungu, maanake anasema nitafanana na yeye aliye juu. Unaona? Alikuwa anataka kujiinua, yani alikuwa anajiinua kuzidi malaika zote. Kutokana na huyu kiburi kilikuja kwa sababu alikuwa ni malaika mmoja mzuri sana. Alikuwa ni malaika mwenye fahari kuu kuliko malaika wote. Alikuwa ni malaika aliyekuwa akiwa mbele za Mungu kila wakati. Unaona? Kwa hiyo kiburi kikajengeka ndani yake, akaona kwamba ana uwezo wa kufanana na Mungu. Kwa hiyo akajiinua. Kwa hiyo kile ni kiburi. Na ukiangalia ni maneno yake yote haya ni maneno ya kiburi, kwamba hivi yeye anaweza, atajiinua kufika pale. Unaona? Kile ni kiburi. Anaweza kwamba hivi nitaweza, nitajiinua mimi. Anasema nawe ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni. Unaona? Aha, kwa maana hiyo kumbe anajiona ana uwezo wa kupanda mpaka mbinguni. Anasema nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Maana yake ni kwamba hivi atainua, yani ataenda kukaa, atajipeleka na kujiweka mahali pale pa juu kuliko malaika wote. Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, kwamba na yeye ataketi juu ya mlima, kwa sababu Mungu anasema kwamba hivi yeye anaketi mahali palipo pa juu sana. Unaona? Kwa hiyo naye anasema na mimi nitaketi juu ya mlima. Unaona, anasema katika pande za mwisho za kaskazini, manake naye anataka kumiliki kama jinsi Mungu anavyomiliki. Anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, manake ni atapaa kupita hadi ule utukufu wa Mungu. Unaona? Anasema nitafanana na yeye aliye juu, kwamba atafanana na Mungu. Unaona, hiki ni kiburi, ni kiburi na ni maneno ya kiburi ya kujitaka kujifananisha na mkubwa wako, kutaka kujiweka juu kuliko mkubwa wako, kutoa kauli zenye kuonyesha majivuno kwamba hivi wewe unaweza. Hicho ni kiburi. Kwa maana hiyo kiburi kilianzia hapo. Kiburi kilianzia, yani ni nature, ni tabia ya shetani. Unaona, tofauti na unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu na Yesu Kristo, yani ni tabia ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini kiburi ni tabia iliyoko ndani ya shetani, na ndio maana aliye kielelezo, yani aliye mfano wa kiburi kwa watu ni shetani. Unaona, ni shetani, ni shetani. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema kwamba kiburi ni roho, ni roho kama jinsi ilivyo roho ya unyenyekevu. Kiburi ni roho, ni roho inayotoka kwa shetani, inayomtengeneza mtu katika hali ya kujiinua kimaneno au kimatendo pasipo kujali. Maanake ni kwamba inaweka hali ya kutokujali mtu, hali ya kutokujali kitu, yenyewe inajijali yenyewe. Kwa hiyo ni roho itokayo kwa shetani, ni roho chafu itokayo kwa shetani. Tuendelee kuangalia Mungu anamtizamaje mwenye kiburi.
Mungu anamtizamaje mwenye kiburi? Mungu anawatizama wenye kiburi kama watu walio waovu, watenda maovu, wenye dhambi na machukizo kwake. Ndivyo Mungu anavyowatizama, anavyomtizama mtu mwenye kiburi. Ndivyo Mungu anavyomtizama mtu mwenye kiburi. Anamtizama kama ni mwenye dhambi, anamtizama kama muovu, anamtizama ni chukizo kwake, ni chukizo kwake. Tuangalie Zaburi ya 119, 119. Tuangalie mstari ule wa 69, alafu tutaangalia wa 78, kisha tutaangalia wa 85. Mstari wa 69 neno linasema hivi, anasema wenye kiburi wamenizulia uongo. Aha. Wenye kiburi wana tabia pia ya uongo. Anasema wenye kiburi wamenizulia uongo. Kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako. Tuangalie. Kumbuka kwamba uongo ni dhambi, na tumesema Mungu anamtizama mwenye kiburi ni muovu, ni mwenye dhambi na ni chukizo kwake. Kwa hiyo 69 anasema wenye kiburi wamenizulia uongo. Maanake ni kwamba mwenye kiburi pia ndani yake kuna roho nyingine inayoambatana nayo ambayo ni roho ya uongo. Mstari wa 78 anasema wenye kiburi waaibike, maana wamenidhurumu kwa uongo. Mimi ninayatafakari mausia yako. Aha, tunarudi tena pale, wamenidhurumu kwa uongo, manake wamemsemea maneno ya uongo wenye kiburi. 85, mstari wa 85 anasema wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako. Maana yake ni kwamba wenye kiburi ni watu ambao hawafuati sheria ya Mungu. Anaendelea pale mstari wa 86 anasema maagizo yako yote ni amini. Unaona, wananifuata bure, unisaidie. Unaona, anasema hawa watu wenye kiburi ni watu wasiofuata sheria za Mungu, na watu wasiofuata sheria za Mungu ni waovu. Mtu mwenye tabia ya uongo ni muovu. Unaona, ni muovu. Maanake ni kwamba Mungu anavyomtizama mwenye kiburi, anamtizama kama muovu, kama muovu, mtu muovu. Nitakueleza vizuri. Hebu tuendelee tena. Zaburi 140. Zaburi 140. Zaburi 140 mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi: wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Aha, hawa ni watu wabaya. Kwanza kabisa wamemtegea mitego. Wamemtegea mitego na kamba ili wamtege aweze kuanguka. Umeona? Wamemtegea mitego na kamba ili waweze kuanguka. Wametandika wavu kando ya njia. Maanake ni kwamba mitego hiyo, wavu, ili uweze kumnasa. Wameniwekea matanzi, wamemwekea kitanzi ili waweze kumnyonga. Maanake hawa watu wanaotenda sio, hawatendi yaliyo mema, wanatenda yaliyo maovu. Maanake mwenye kiburi amejaa uovu. Anapokuachilia kiburi chake kwako, maanake ni anakuwekea mtego. Unaona? Mtu anapokutendea kiburi, yule anayetendewa kiburi maanake ni anawekewa mtego kutokana na kile kiburi cha huyo mtu anayekitenda. Mtego wa nini? Mtego ili pepo aweze kumuingia, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuvumilia kutendewa kiburi. Kiburi kina mambo mengi sana, tutaona sifa zake hapo mbele. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuvumilia kutendewa kiburi. Kama Mungu tu mwenyewe havumilii kutendewa kiburi, je, sisi tulio wanadamu, je, tunaweza kuvumilia kutendewa kiburi? Manake mtu anaposhikwa hasira kutokana na kutendewa kiburi, anafungulia mlango wa pepo kuingia kwenye maisha, kwenye nafsi yake. Ndio mtego unaokaa hapo. Shetani anapoachilia roho ya kiburi kwa mtu, ule ni mtego kwake. Ni kwamba kutokana na kile kiburi anajua kabisa atamnasa na kumweka katika mashimo na kumweka katika vitanzi, mauti.
Na kumweka katika mauti. Maana yake ni kwamba huyu mwenye kiburi, mwenye tabia ya kiburi, ndani yake kunakuwa kuna roho inayotenda kazi kwa ajili ya kunasa watu, kwa ajili ya kutega watu na kuwawekea matanzi ya mauti. Unaona, ndio kazi kubwa ya kiburi ndani ya mtu. Unaona, ndio kazi kubwa ya kiburi, kumwangamiza mwenye kiburi mwenyewe na kuangamiza wengine anaowatendea kiburi. Maana yake ni kwamba ni mitego. Kwa maana yake huyu ni agent anayetenda kazi kupitia roho ya kiburi. Unaona, na ndio maana Mungu anamtizama kama mwovu. Umenielewa? Kama mwovu. Kama mwovu. Nitakufundisha vizuri huko mbele tunakoelekea. Lakini hebu tuangalie Marko 7. Marko 7. Tuangalie Marko 7. Injili ya Marko sura ya 7, angalia ule mstari wa 20 mpaka 23. Mstari wa 20 mpaka 23. Maandiko anasema hivi, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi. Umeona? Anasema, tuanze tena. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Na anasema hivi, haya yote yaliyo maovu, yapi hayo? Hayo, huo usherati, mawazo mabaya, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Anasema hayo yote yaliyo maovu, manake kwamba hayo ni maovu, manake kiburi ni uovu. Anasema yatoka ndani nayo yanamtia mtu unajisi. Yaani unajisi ni kumchafua, na yanatoka ndani ya mtu. Manake kwamba kiburi ni uovu ulioko ndani ya mtu, ambapo anapoutenda huo uovu unamfanya kuwa mchafu. Unaona, unamchafua, yani unamfanya kuwa mtenda dhambi. Unaona, unamfanya kuwa mtenda dhambi. Maana yake kiburi ni uovu unaokaa ndani ya mtu. Unaona, kiburi ni uovu unaokaa ndani ya mtu ambao unamfanya mtu kuwa mtenda dhambi. Kumbuka, tunaangalia Mungu anamtizamaje mtu mwenye kiburi. Tumesema Mungu anamtizama mtu mwenye kiburi kama mwovu, mwenye dhambi na ni chukizo kwake. Yaani ni chukizo mbele za Mungu. Mwenye kiburi ni chukizo mbele za Mungu. Unaona? Kwa maana hiyo tumeona Marko ameweka wazi kabisa, tena sio Marko, ni Yesu Kristo. Haya maneno ni Yesu Kristo alikuwa akiyazungumza akiwaambia mitume wake. Maanake ametaja kiburi ni moja ya maovu ambayo yanamchafua mtu ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake. Haya, tuendelee. Tunaposema Mungu anamtizama kuwa ni mwenye dhambi, maanake nini? Tuangalie maandiko yanasemaje kuhusu hilo. Tuangalie Methali 21. Methali 21. Methali 21 mstari ule wa 4. Mstari wa 4 anasema, macho yenye kiburi na moyo wa kutakabali hata ukulima wa waovu. Anasema macho yenye kiburi, macho yenye kiburi. Nafikiri mtu mwenye kiburi anaangalia yake, yaani tunaifahamu kabisa kiburi huwa kinajidhihirisha ndani ya macho pia. The way mtu anavyokuangalia, unaona kabisa kwamba hili ni jicho la kiburi. Unaona? Anasema na moyo wa kutakabali, moyo ule wa kutahayarika, yani wa hey! Unaona, kwa sababu mwenye kiburi mara nyingi huwa hapendi kunani, hapendi kuambiwa, akiambiwa anakuja juu. Kwa hiyo ule ni moyo wa kutakabari. Kwa hiyo macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, anasema hata ukulima wa waovu, yaani ni kilimo, ni kupanda. Yaani unajua kulima ni kupanda na kuvuna, ni kilimo cha waovu, anasema ni dhambi. Unaona? Ni dhambi. Ni dhambi. Amemalizia hapo, anasema ni dhambi. Manake yote haya Ni dhambi. Macho yenye kiburi, moyo wa kutakabali, ukulima wa waovu ni dhambi. Umeona? Maanake ni kwamba kiburi ni dhambi. Lakini pia tunaposema kuwa ni chukizo kwa Mungu, tuna maana gani? Tuangalie Methali 16 mstari ule wa 5. Methali 16 ni chukizo kwa Mungu, yani Mungu anawachukia. Mungu yani wakienda mbele zake Mungu wanamchukiza Mungu, yani Mungu anaona ni chukizo tu kwake. Unaona Methali 16, Methali 16 mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Umeona? Yaani ni chukizo kwa Bwana. Mungu anachukia kiburi, anakichukia kiburi, anachukia kuona roho ya kiburi ndani ya mtu, na anasema kwamba nakuwa ni chukizo kwa Bwana, anasema hakika hatakosa adhabu. Utaadhibiwa tu ukiwa mwenye kiburi, utaadhibiwa tu kwa sababu wewe ni chukizo, ni chukizo kwa Mungu. Naona? Kwa hiyo maandiko yameweka wazi kabisa jinsi ambavyo Mungu anamtizama mwenye kiburi. Mungu hamtizami vizuri mwenye kiburi. Hamtizami vizuri mwenye kiburi. Ndio maana Mungu alishindwa kuchukuliana na shetani alipoinua kiburi. Unaona? Na tunajua wote kabisa nini kilimpata shetani baada ya kunani ya kuinua kiburi. Alipigwa, baada ya kupigwa akatupwa nje ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata pa maandiko yanasema kwamba hakika hatakosa adhabu mwenye moyo wa kiburi ambaye ni chukizo kwa Mungu. Mungu alichukia sana shetani alipoinua nani? Alipoinua kiburi. Manake kiburi kina kawaida ya kutawanya na kugawanya. Kina tabia ya kutawanya na kugawanya. Yaani kina tabia ya kuwatenganisha watu. Kinakutenga kabisa na watu. Tutaona huko mbele. Kinakutenga na watu. Lakini hebu tuangalie kwa nini, unajua kwa nini yote haya kwamba Mungu kwa nini amuone mwenye kiburi kuwa ni mwovu, amuone mwenye kiburi kuwa ni mtenda dhambi, amuone mwenye kiburi kuwa ni chukizo kwa Mungu? Ni kwa nini? Hii ni kwa sababu kiburi ni roho ya shetani ambayo ilimuingia mtu ili kumtenganisha na Mungu. Yaani inamuingia mtu ili kumtenganisha na Mungu kwa kumtumikisha katika kutenda uovu au dhambi au uasi. Sikiliza, maandiko yanasema kwamba dhambi ni uasi. Uasi ni kitendo cha kupindua, Cha kupindua. Yaani tunaposema kupindua, kumtoa mtu katika nafasi yake kwa hila. Unaona, Kama jinsi shetani alivyokuwa akitaka kufanya. Alitaka kumtoa Mungu kwenye kiti chake cha enzi kwa hila. Unaona? Ndio maana alishirikiana na malaika wengine ili wamtoe Mungu kwenye kiti chake cha enzi kwa hila. Kile ni kiburi. Unaona kwamba pale hafai kukaa Mungu, ninatakiwa nikae mimi pale. Unaona, akatamani madaraka yale. Kile kiburi kilimpelekea kutamani ule ukuu wa Mungu, kutamani utukufu wa Mungu, kutamani uweza wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo kiburi, Mungu anawaona watu wenye kiburi kuwa ni waovu, kuwa ni wenye dhambi, kuwa ni chukizo kwa Mungu, kwa sababu ndani yao wana roho ile ya shetani. Roho ya shetani ambayo inakaa ndani yao ili kutafuta kuwatenga hao watu wenye kiburi pamoja na Mungu, kwa sababu wanajua kabisa kwamba Mungu hachukuliani na wenye kiburi. Hachukuliani na wenye kiburi. Kwa hiyo yani roho inakaa hapo ili kumtenga huyo mtu na Mungu, ili kuwatenga watu wale ambao huyo mtu anawafanyia kiburi na Mungu. Naona ilivyo tabu. Unaweza ukawa unajiona wewe una kiburi alafu ukafikiri kwamba ni faida kwako, lakini unaleta hasara hadi kwa watu wanaokuzunguka, wale watu ambao unaishi nao, watu ambao unakutana nao, watu ambao unawafanyia kiburi, kwa sababu unawasababishia na wao kuwatenga na Mungu. Kivipi? Kwa sababu unapowafanyia kiburi, jinsi wanavyoumia ndani ya moyo, wanatengeneza mlango ambao giza linaingia ndani yao. Giza likiingia ndani yao lina kazi moja tu ya kuua. Kama ni muombaji litaua maombi, kama ni mhubiri litaua ile kiu ya kufanya huduma, kwa sababu muda wote atakuwa amejawa na masongo ya mawazo kwamba huyu kanifanyia hivi kwa nini, huyu kanifanyia hivi kwa nini. Asipokuwa, vinaua ile roho zinazoingia ndani yake, zinaua nguvu ya Mungu ndani yake. Unaona, Kusimama na kuwezeshwa na Mungu, unaweza ukakuta kabisa huyu mtu akabaki na masimanzi ndani ya nafsi, akabaki na maumivu ndani ya nafsi, kwa sababu amejeruhika, kwa sababu kiburi kinajeruhi nafsi. Na nafsi ikizimia ni hatari, kwa sababu hapo sasa ndio hawezi kufanya kitu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu anasema Mungu hufufua mioyo ya nani ya wanyenyekevu iliyozimia. Unaona? Kwa maana hiyo basi ndio maana Mungu anawaona hawa ni waovu, kwa sababu kazi wanayoifanya na utumishi wao wanaoufanya utumishi pamoja na shetani ni wa kuwatenga watu na Mungu kupitia kiburi. Unaona? Ni kuwatenga, ni uagenti uliotosha kabisa, kama jinsi ambavyo wenye roho ya uzinzi, wenye roho ya uongo, kazi yao moja huwa ni kutumika kama uagenti. Kwa sababu sikiliza, hata maandiko yanasema kwamba hivi nani, shetani ni baba ya waongo, manake shetani ndio baba yao, manake wana kazi moja. Uongo huwa unaachiliwa ili kumtenga mtu na Mungu, kwa sababu Mungu hapendi uongo. Uongo unaachiliwa, ukiachiliwa katikati ya watu ni unagombanisha na unatenganisha watu, ndio kawaida jinsi ilivyo. Alafu mnena uongo na mnene wa uongo mara nyingi hawawezi kupatana, lazima watatengana tu. Haya, wazinzi wenye roho ya uajenti ya uzinzi, kila wanapotembea na mtu, mtu huyo anafirisika, wanapanda roho huko ndani ambazo ni za uasi, wanawapandia, unaona. Na ndio maana hata roho ya uzinzi inapokuja kwenye ndoto, cha kwanza ikiingia ndani mwako inapanda hali ya kuua maombi, hali ya kukaukiwa na nguvu ya kusoma neno, ili mradi tu ikutenge, inakupandia roho ya uasi ndani yake, ya kumwacha Mungu. Unaona, kwa maana hiyo tulikuwa tunaangalia uasi. Uasi ni kama nilivyosema, ni kupindua, yani ni kupindua mamlaka ambayo inakutawala, kuitoa na aidha na kujiweka wewe au na kugeukia katika mamlaka nyingine. Huo ni uasi. Kwa hiyo dhambi ni uasi, ni kutoka katika mikono ya Mungu na kugeukia katika mikono ya shetani. Na roho ya kiburi iko kwa ajili ya kutenda hiyo kazi ya kuwafanya watu kuwa waasi, wa kumwasi Mungu, kama jinsi ambavyo kiburi kiliinuka ndani ya shetani akaamua kumwasi Mungu. Unaona, kwa kujitenga na utawala wake na kujitafutia ka utawala kake. Unaona, kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Ndio maana kwa nini Mungu ana nani ana nani ana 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 ana, ana hachukuliani na anawatizama watu wenye kiburi kama ni waovu, anawatizama watu wenye kiburi kama ni wenye dhambi, anawatizama watu wenye kiburi kama ni chukizo kwake. Ni kwa sababu hiyo kwamba hivi ndani yao wana roho ya shetani ambayo ikimwingia mtu inafanya kazi ya kumtenganisha huyo mwenyewe mwenye roho ya kiburi, kumtenganisha na yeye au na wale watu ambao wanawatendea huyo mtu mwenye kiburi, kuwatenganisha na Mungu, kuwatenganisha na Mungu. Na kama una tuangalie tena kwa nini Mungu anawaona hivyo? Kwa nini? Cha kwanza tumeona ni kwa sababu ni roho ya shetani ambayo inamuingia mtu. Tuangalie tena, tuangalie Timotheo. Tuangalie maandiko Timotheo, kwamba ni roho ambazo zinamuingia mtu. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Aha. Anasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Oho, siku za mwisho hizo kwamba zitakuwa ni siku za hatari. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi, wasiotii wazazi wao. Kama nilivyosema, kutii ni ile hali ya kuambiwa kitu na ukafuata, hiyo ni kutii. Lakini kutokutii ni kile kitu cha kuambiwa kitu na ukaacha kutenda au ukasema nitatenda. Maana yake kuna mfano kwenye nani? Niingie hapo kwanza tupaeleze hapo kidogo. Kuna mfano kwenye maandiko, sikumbuki yako sehemu gani, lakini kuna mfano kwenye maandiko ambao aliutoa Yesu akisema kwamba kuna watu wawili ambao walitumwa na wazazi wao, walitumwa na mzazi wake kwamba niletee maji ya kunywa. Yule wa kwanza akasema sawa, Unaona, alafu hakuchukua hatua ya kwenda kuchukua na kuleta. Lakini kuna mwingine aliambiwa niletee maji ya kunywa, yule mwingine akasema sawa, akainuka akaenda kuchukua maji akamletea. Alafu akauliza swali, je, ni nani aliyetii? Ikaonekana kwamba aliyetii ni yule ambaye aliambiwa sawa, alisema sawa, akainuka na kwenda kuchukua na kuleta maji. Ila yule aliyesema sawa, alafu akaendelea kufanya kwanza kazi zake akitarajia kwamba baadaye ndio aende akachukue, ikaonekana kuwa hakutii. Manake utii ni ile hali ya kusikia agizo na kulichukulia hatua na kulitenda. Huo ndio utii. Manake sasa anasema kwamba siku hizo za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, kwa sababu watu watakuwa ni wenye kiburi, wasiotii wazazi wao, na anasema wasio na shukrani, yani hawaoni haja ya kushukuru, unaona, au hawaoni ile haja ya kusema du, kwa kweli nimetendewa 1 2 3, ninashukuru sana. Wasio safi, walio wachafu ndani ya moyo wao. Anasema tuendelee mpaka mstari wa 4. Anasema wasiopenda wa kwao, yani wanakuwa hawawapendi watu wa kwao, wasiotaka kufanya suruhu, yani watu wasiotaka kunanie, wasiotaka kusuruhishwa. Anasema wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao, yani wenye kujivuna, mimi naweza, kwani hata aache, naweza, mimi nitaweza tu, nitaweza. Anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Unaona, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa maana hiyo tunaona kwamba roho ya kiburi na ya kutokusikia ni roho ambazo siku za mwisho zitatawala na zitawaingia watu, na ndio maana Mungu anapinga, kwa sababu ni roho ambayo inaachiliwa ndani ya watu. Na sasa hivi tuko katika nyakati za mwisho. Watu tusipojiangalia tutaziona hizi roho zikituvaa na huku tukiona kawaida kawaida tu, lakini tuko siku za mwisho. Tutaziona zikituvaa na kututumikisha, zikitufanya kutenda kazi zile ambazo zimekusudia, sisi tukiwa tunaona ni hali ya kawaida, tukiona kuwa ni sawa sawa. Unaona, tukiona kuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo Mungu kwa nini anawatizama hawa watu ni waovu? Kwa sababu wamevaliwa na roho ambazo zitatumikisha uovu siku za mwisho, siku za mwisho.